Our Father in heaven, thank you for this time. In the name of Jesus, we praise your holy name this morning. Our God, we thank you for everything. We thank you for your greatest love. We thank you for your mercy. We thank you for everything, our God. In the name of Jesus, our Father, we give you praise this morning. This time, our Father, we magnify you. Father, we glorify your holy name. Asante kwa wakati huu Bwana wangu na Mungu wangu. Wakati huu Bwana tunaomba tena neema yako Mungu mtakatifu kwamba Bwana na iwe pamoja nasi na uwe pamoja nasi Bwana, ukazungumze nasi tena Bwana kwa namna nyingine kwa utukufu wako mwenye haki Mungu wetu na Baba, katika jina la uweza, mamlaka na nguvu, utukufu mwingi sana, vyote ni vya kwako wewe peke yako Bwana unastahili. Tunaomba neema yako Bwana iwe pamoja nasi, ukaendelee kuzungumza nasi katika jina lenye thamani kubwa sana na takatifu mno lisilo na mfano, jina la Yesu Kristo Mwokozi aliye hai. Amen. Let's continue. Hallelujah. Tunamshukuru Mungu sana kwa sababu ya neema yake ya pekee ambayo katika hiyo tumepata tena kuendelea katika asubuhi ya leo. Utukufu wote na sifa na heshima ni kwa mtakatifu sana, mzee wa siku aliinuliwa juu, Kristo Bwana. Tumekuwa tukiendelea kuangalia kanuni ambazo Yesu aliwapatia wanafunzi, na kwenye zile kanuni amezungumza mambo kadha wa kadha, na tumeona kuna kanuni kama saba hivi. Tuko kwenye kanuni ya tatu ambayo Yesu anasema usisahau tunazungumza ile ambayo ni kuhusu ile ambayo inaitwa sala ya Bwana. Mungu ametupa ujumbe huu mahususi kabisa kwa ajili yetu kutupeleka viwango vingine katika jina la Yesu. Na alianza pale mwanzo, kanuni ya kwanza tuliona nasema, Baba yetu uliye mbinguni, ninyi salini hivi, Baba yetu uliye mbinguni. Manake tukaona kwamba ni tutengeneze mahusiano tu na maombi yetu, kipaumbele chetu iwe ni kutengeneza mahusiano yetu na Mungu, awe baba kwetu. Lakini namba 2 anasema jina lako litukuzwe. Tukaona kwamba ni kumwomba Mungu atuondolee hali ya aina yoyote ya kiburi ndani yetu, aina yoyote ile ya majivuno, kwa sababu mwanadamu ana tabia hiyo ndani yake. Kwa hiyo iondolewe kabisa, isiwepo katika hali yoyote ile ambayo mwanadamu anaweza kukutana nayo ya kufanikiwa, asije akainua kiburi kwa namna yoyote katika jina la Yesu. Ndio maana Yesu alituambia tuombe mambo haya kwa sababu anakusudia kututumia kwa viwango vya pekee sana. Sasa kama tutakuwa na matengenezo hapa, kama hiyo hali haitaondolewa ndani yetu, itatuzuia kule mbele, itatublock na itatuzuia, kwa sababu tuliona moja kati ya mambo ambayo kuwa na kiburi au kuwa na dalili za kiburi au kuwa na mbegu ya kiburi ndani yako ni kumwambia Mungu, ni kuifunga njia yako mwenyewe, lakini kumwambia Mungu usinipeleke kule mbele, kwa sababu ukinipeleka kule nitajiinua, nitaona ni mimi nafanya. So ndio maana Yesu akaweka namba 2, waondoe kwanza kiburi. Namba 3 anasema ufalme wako uje. Baada ya kuondolewa kwa kiburi, tukubali kuwa chini ya utawala wa Mungu mwenyewe, atutawale, atuongoze. Kama hata kuwa msemaji wa mwisho, hata kuwa anatupatia maelekezo nini cha kufanya kwa wakati gani na kwa mahali gani na kwa lini ifanyike hiyo kitu, maana yake ni kwamba bado sio kiongozi wetu, na kama bado hatuongozi ni kusema kwamba hatuko chini ya ufalme wake, na kama hatuko chini ya ufalme wake hatunao uzima wa milele, kwa sababu kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa. Matokeo yake ikawa ni kufanya yasiyowapasa. Haleluya. So tunaendelea na eneo hili ama kipengele hiki cha tatu ama kanuni ya tatu ambayo ni ufalme wako uje. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tumefika mahala ambako tuliona mambo kadhaa pale, lakini kwenye kila jambo naomba nisisitize kwamba tumeona mambo kadha wa kadha pale. Tumeona kwamba Musa kuna maeneo ambayo alikutana nayo, kuna mambo ambayo alikutana nayo katika akili ya kawaida angeweza kutoa tu majibu, lakini hakutoa majibu. Anasema hapana, nisubirieni kwanza niulize kwa Baba, yeye aniambie. Baada ya kuambiwa ndio anatoa majibu. Lakini tunaona wanafika mahali ambako juzi tuliangalia kidogo na tutasoma leo tukapate kuendelea tena kitabu cha Hesabu sura ya 9 mstari wa 15 kuendelea pale, Numbers chapter 9 verses 15 na kuendelea hapo. Hesabu 9:15. Bwana Yesu asifiwe. Basi acha tuangalie hilo neno la Bwana kama lilivyoandikwa kwa Roho Mtakatifu wa Mungu. Amen. Hallelujah. I like this.
Na siku hiyo maskani iliposimamishwa, rakandarabashaka rigabu, haleluya, lile wingu likaifunika maskani, yani hema ya kukutania. Wakati wa jioni ikawa juu ya maskani mfano wa moto hata asubuhi. Tunaona baada ya maskani ya Bwana kusimamishwa au ile hema ya kukutania, Biblia inaeleza vizuri kwamba kilichotokea ni kwamba wingu likawa linaifunika ile hema ya kukutania, manake utukufu wa Mungu, manifestation ya kimungu, udhihirisho wa kwamba Mungu mwenyewe yuko, ndiye mmiliki, msimamizi wa hiyo hema, utukufu wake unaonekana mle. Na juzi niliuliza swali, tunajenga majengo mazuri ya ibada. Naomba niulize wazee kwa vijana, wakubwa kwa wadogo, maaskofu kwa wachungaji, je, tunauona utukufu wa Mungu katika zile hema tunajenga? No, naomba uniambie, tunauona utukufu wa Mungu? Tunamuona Mungu? Tunamuona Mungu sio sarakasi. Hatuzungumzi kuhusu miujiza. Miujiza is no God. No, God is just a message. Udhihirisho wa kwamba Mungu yupo ni ujumbe. Huu ujumbe ni masomo yaliyoandaliwa ama ujumbe huu umetoka straight from God, amezungumza mwenyewe wakati huo. Nini kinatokea sasa? Nauliza, hiyo ni udhihirisho tu, lakini je, tunauona utukufu wa Mungu? Nauliza, tunauona utukufu wa Mungu? Sio miujiza. Miujiza hata akina Yane na Yambre walifanya. Tuzungumzie, we are not talking about miracles, no, we are talking about the glory of God. Utukufu wa Mungu ndio tunauangalia. Utukufu wa Mungu unaonekana sasa. Huo ndio udhihirisho wa kwamba yupo. The first of all, ujumbe Bwana anasema mwenyewe ama vipi? Ni masomo tuliyoyaandaa kwa theology zetu, majibu nayo. Tuachane na hiyo, tuendelee mbele. Ndivyo ilivyokuwa siku zote, lile wingu lilifunika kwa mfano wa moto usiku, na kila lilipoinuliwa lile wingu juu ya ile hema, ndipo wana wa Israeli waliposafiri. Nataka ukamate hii. Na mahali lilipokaa lile wingu, ndipo wana wa Israeli walipopiga kambi yao. Bwana Yesu asifiwe. Lilipoinuliwa wingu, kwa hiyo kwa lugha nyingine, maelekezo ama kuenenda kwao kulitegemea maelekezo ya Mungu. Haleluya, haleluya. Maelekezo ya Mungu. Ninauliza, ratiba mlizo nazo, mipango mlionayo, ninauliza imetoka kwa nani? Kazi mlionayo sasa ambayo mmeamua kufanya kama kanisa, sijui mnafanya nini, mnafanya nini, mnajua. Nauliza, imetoka kwa nani? Ni maelekezo ya nani? Lazima tujiulize ni maelekezo ya nani, kwa sababu utii ni kufuata maelekezo. Uasi ama disobedience ni kutokufuata maelekezo. Tusaidie Mwokozi Yesu. Yesu na atusaidie sana. Kutokufuata maelekezo ya Mungu, kutokusikiliza Mungu, kutokufuata neno lake, kutokufuata kila anachosema, kutokufuata au kutokuongozwa na yeye, ndiyo matokeo ya zinaa, ndiyo matokeo ya wizi, ndiyo matokeo ya mambo yote, ndiyo matokeo ya ulevi na vitu vingine vyote. Yaani kutokufuata maneno ya Mungu, kutokusikiliza, kutokufuata maelekezo yake, kutokutawaliwa na Mungu, ndiyo matokeo ya dhambi zote. Yesu na atusaidie sana. So, mstari wa 18 anasema, kwa amri ya Bwana wana wa Israeli walisafiri, na kwa amri ya Bwana walipiga kambi. Wakati lile wingu lilipokaa juu ya maskani, walikaa katika kambi yao. Kwa amri ya Bwana wao walisafiri, na kwa amri ya Bwana walipiga kambi. Kwa maisha yao yote ya ile safari, kwa kuwa wakuwa wanajua wanakoenda na anayewapeleka ni Mungu, na ndiye anayejua anakowapeleka. Biblia inaeleza hawakuwa na maamuzi yao, no, walifuata amri ya Bwana. Kwa amri ya Bwana walisafiri, na kwa amri ya Bwana walipiga kambi. Na uliza, mambo yako unafanya Amri ya nani? Unajisifia kuwa ni mtumishi wa Bwana. Nauliza, hawa mambo unafanya kwa amri ya nani? Ni kwa amri ya nani? Nani amekupatia hiyo maelekezo? Nani amekupa? Sababu Yesu na atusaidie sana. Maana ya kuwa wananchi ni kwamba tunatii sheria za nchi. So if we are the people of the kingdom of God, we have to obey and to do what God says. Hallelujah. Kwa amri ya Bwana walipiga kambi, na kwa amri ya Bwana walisafiri. Asifiwe Mwokozi Yesu. So hii ni muhimu sana tupate kushika, ni muhimu sana tupate kuelewa. Sio ili mradi, sio kienyeji. Wale jamaa hawakujua, hata kama wangekuwa wanajua wanakoenda, lakini ni kwamba yuko anayewapeleka, huyo ndiye anapaswa kuwa msemaji wa mwisho kwa walishi. Bwana Yesu asifiwe. Tazama hapa, anasema na lile wingu lilipokawia, mstari wa 19, juu ya maskani siku nyingi, ndipo wana wa Israeli walipolinda malinzi ya Bwana, wala hawakusafiri. Na pengine lile wingu lilikaa juu ya maskani siku chache, ndipo kwa amri ya Bwana wakasafiri, walikaa katika kambi yao. Tena kwa amri ya Bwana walisafiri. Jamani, Bwana Yesu na atusaidie sana. Tuko na shida hii moja hapa kama wanadamu wa leo, and as a church, today's church, iko shida moja ambayo usikie na Mungu atupe neema kubadilika katika jina la Yesu. Shida iliyoko ni hii kwamba kuna mambo, yani wakati mwingine Mungu angetutaka tukae tusubiri, lakini kwa sababu tuko na haraka tunaona kama tunapoteza muda, tunaona kama vile tuna muda wetu unapotea, tunaona kama muda unapotea, tunachelewa. Kwa sababu hiyo eti bro, yes, tunaona kama tunachelewa. Kwa hiyo kuna vitu tuna force kufanya vile tunaona. Tuna force kufanya kwa sababu tunaona muda unaenda. Na vingine tunafanya by our desire, own desire kabisa. Yaani tamaa zetu wenyewe. Mtu anakuambia nimekaa hivi bwana, sasa bwana inatosha. Nauliza, sikiliza, hawa jamaa hapa ukweli geographically walijua Kanani, they knew Canaan. Walipajua ni wapi. Na ilikuwa ni kitu kinachukua muda wa siku 3 tu. 3 days wangekuwa wamefika. Lakini wanafuata maelekezo. Mwenye kuelekeza ambaye ni Mungu anasema mkae hapa mwezi mzima, kuna jambo anataka kufanya. Napaswa kukaa pale, ninyi mnaondoka. Ndivyo ilivyo leo. Mungu kuna mambo angetaka tukae, lakini sisi tunajipigia mahesabu, tunaangalia time, tunaona hapana, muda umeisha. So unaondoka unaenda kwa sababu tunaona muda umeisha. Au unafanya kwa namna unavyotaka wewe. Unasema Mungu ni kama hajibu. Unaanza kufuata hisia zako na mawazo yako mwenyewe. Naomba nikwambie, kama ni kweli umemwamini, kuna wakati ambapo inakubidi ukae usubiri. Naomba usikie vizuri neno la Bwana, mtumishi wa Bwana. Kuna wakati unaweza kukaa hata mwaka mzima ukilingoja jambo moja ambalo wewe ungeliita dogo, unaweza kulazimika kulingoja kwa muda wote huo, ili iweje? Ili maelekezo yake yatimizwe na sio vinginevyo. Asifiwe Yesu. Haleluya. Ni muhimu sana tukajua. Bwana Yesu asifiwe. Yaani muhimu sana tukajua hii. Na Mungu atupe neema kuelewa vizuri katika jina la Yesu. Kwamba kuna wakati ambao tutalazimika kusubiri. Jamaa wanakaa mwezi mzima, wangeuliza tu geographically kuna barabara, wangeendelea na safari, lakini wao wanakaa wanasubiri. Kuna wakati na unaweza kusubiri, unaweza kulazimika kusubiri zaidi hata miaka 20. Unangoja kitu kimoja ambacho unaona pale tu ningefika, pale tu ningechukua, lakini unapaswa kusubiri kwa sababu Mungu ametaka hivyo. Mawazo ya Mungu, Mungu hajawahi kufuatana na akili za watu. Wewe ndio utafuata mawazo yake, sio yeye afuate mawazo yako. Tusaidie Baba yetu wa mbinguni. Sura 21. Na pengine lile wingu lingekaa tangu jioni hata asubuhi, Na lile wingu lilipoinuliwa asubuhi walisafiri, na kama likikaa usiku na mchana pia, lilipoinuliwa lile wingu ndipo waliposafiri. Kama hawajapata maelekezo ya kwenda mbele, hawaondoki, wanakaa, ijapokuwa wanakoenda geographically wanapajua, kijiografia wanapajua, lakini hawawezi kwenda, maana inabidi wafuate maelekezo yake. Jamani, Bwana Yesu na apewe utukufu mwingi sana. So naomba uelewe mpendwa mtumishi wa Mungu ya kwamba kila kitu kama tumekuja kweli na tumekubali tumeletwa, sisi ni wa kwake, naomba kila kitu kifanywe chini ya uongozi wake mwenyewe. Naomba kila kitu kifanywe kwa maelekezo yake. Sikilizeni, kuna mambo mengi ambayo tunafanya kwa kutaka kwetu wenyewe, tunafanya ili mradi. Naomba nikuambie hivi, kufanikiwa kwa jambo haimaanishi ni Mungu alitoa hayo maelekezo. Kuna wakati watu, ngoja niseme hivi, maana watu wanadhani kila wazo linalokuja moyoni kwa sababu muumini Kristo linatokana na Mungu. Hapana, sio kila wazo ambalo linakuja moyoni eti kwa sababu tu umemwamini Kristo ni la Mungu. Mengine ni ya kwako na mengine ni anguko la adui anakutengenezea. Ndio maana nasema hivi, ni muhimu sana, sikia moja kwa moja, acha kuhisi ndani ya moyo. No, msikilize aseme, usikie. Wewe ni amezungumza. Acha kuhisi ndani ya moyo, hakikisha ni yeye amesema. Kwa sababu gani? Nisikilize, kuna wakati Nehemia mtumishi wa Mungu alikuwa amekaa mahali akaletewa ujumbe, akaambia, bwana, twende ukajificha kwenye nyumba ya Bwana kwa sababu usiku wa leo Sanbalati anakuja kukuua. Alafu kumbe yule bwana aliyemwambia si Mungu alisema, aliajiriwa aseme hivyo. Sasa kama hakuwa na muda wa kumsikiliza Mungu, Nehemia angeingia kwenye huo mtego na angeanguka, maana ingezuka kwamba anawakimbia, anawatelekeza watu wake, anawaacha wenyewe, anaenda kujificha. Kwa hiyo anguko lake lingekuwa limefika. Narudia tena, sio kila wazo linaloingia moyoni mwako limetokana na Mungu. Kwa hiyo acha kujiamini kwa mawazo yako, hakikisha umemsikia Mungu. Kama hujamsikia, rudi tena msalabani usikilize. Narudia tena, kama hujamsikia Mungu, rudi tena msalabani. Acha kufuata mawazo ya moyo wako. Kama hajazungumza, sio kila wazo linatoka kwa Mungu. Mengine ni ya kwako na mengine ni anguko la adui anakutengenezea ukaangukia hapo mbele. So, kuwa makini brother, kuwa makini pastor, kuwa makini sana mtumishi wa Bwana, kuwa makini. Mungu akupe neema, uwe makini sana mtumishi wa Mungu. Unless otherwise, unakwenda ni kubaya. Hakikisha unarudi, hakikisha unasikia Mungu. Kama hujamsikia, achana na hiyo habari, tulia kwanza, wewe subiri tu. Haitajalisha utasikia au utauliza kwa miaka mingapi. Wacha nikupe ushuhuda wangu. Mimi kuna mambo nimewahi kumuuliza Mungu miaka 9, mwaka wa 10 ndio Mungu akanijibu. Sio kidogo. Miaka 9 nauliza Mungu jambo moja, alafu mwaka wa 10 ndio Mungu akanijibu. Sio kidogo, miaka 9 ninauliza Mungu jambo moja tu, alafu mwaka wa 10 ndio Mungu anaona vyema kunijibu. Ananijibu, na baada ya kunijibu nikamuelewa, na kwa sababu hiyo nikakaa na nikafanya hicho ambacho nilikuwa natakiwa kukifanya kwa amani. Haleluya sana jamani, Bwana Yesu asifiwe. So ni muhimu sana bro, ni muhimu sana mtumishi wa Bwana ukapata kuelewa tu kwamba Mungu kuna wakati anaweza kutaka usubiri hata kama ni muda mrefu, hata kama unaona kwamba ungeweza tu kupita hapo na ukaenda ukafanya, lakini kwa kuwa hajatoa maelekezo, tafadhali relax, tulia mpaka aseme. Kama hajasema, endelea kungoja. Kama hajasema mwezi umeisha, endelea kungoja. Miezi miwili imeisha, hajasema, endelea kungoja. Miezi mitatu imeisha, hajasema, endelea kungoja. Hata kama imeisha miaka 10 hajasema, endelea kungoja. Bwana Yesu asifiwe. Muhimu sana upate kuelewa. Biblia inasema ikiwa lile wingu lilikawia likakaa juu ya maskani siku 2 au mwezi au mwaka, wana wa Israeli walikaa katika kambi yao wasisafiri. Bali lilipoinuliwa walisafiri. Kwa amri ya Bwana walipiga kambi yao, na kwa amri ya Bwana walisafiri, wakayalinda malinzi ya Bwana kwa mkono wa Musa.
Kitu kikubwa ambacho nimetaka sana uone katika mistari hii michache kwa asubuhi ya leo ni vile ambavyo hao watu walikuwa hawajaokoka hata. Alikuwa hawajaokoka hawa. Lakini wao wanaishi maisha ya ajabu sana. Hawafanyi kitu kingine, wanaishi na kusafiri kwa amri ya Bwana. Ndio walifanya makosa mengi, na hii mara nyingi huwa inatukuta hata sisi wenyewe. Tuache kujitetea. Iko hivi, kwa sababu ya kule kusubiri, ule muda wa kusubiri, kuna wakati tunajikuta kwamba tunamnung'unikia sana Mungu. Mungu sasa, Mungu sasa, Mungu sasa, Mungu sasa. Na hii ni kupe taarifa ya kwamba inaendelea kuchelewesha pale mahali ambako ungeenda. Inaharibu destiny yako, inaharibu hatima yako. Wakati Mungu ametaka usubiri, you have to wait until when he will say again. Mpaka atakapozungumza tena, unapaswa kusubiri mpaka azungumze. Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Hatuna muda tena, umeisha. Hatuwezi kuongeza kitabu kingine asubuhi ya leo. Let's pray before our God now this time. Hallelujah. Baba yetu aliye mbinguni. Hallelujah sana. Our Father in heaven, we thank you for this time again this morning, our Father. We thank you. Asante kwa neema yako, umetupatia nafasi na muda tena, e Bwana, wa kuwapo mbele zako Mungu mtakatifu. Nimekuja kwako e Bwana wangu katika alfajiri hii ya leo, Mungu mwenye mamlaka, uweza na nguvu, ya kwamba Bwana, pokea utukufu, pokea sifa, pokea heshima na dhama Bwana, kwa kuwa peke yako e Bwana unastahili sana, unastahili heshima na dhama. Hakuna aliye kama wewe Bwana wangu na Baba yangu, katika jina la Yesu. Peke yako Bwana wewe mwenyewe, peke yako Bwana wewe mwenyewe ndio unayestahili, mfalme wetu. Wewe peke yako wewe Bwana wangu ndio unayestahili, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. E Bwana wangu na Baba yangu, ninakupa heshima na dhama mfalme. Asante kwa neema yako katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana, alfajiri ya leo tumekuja kwako mtakatifu Mungu wetu, tukikushukuru sana tena Bwana kwa neema yako, tukikushukuru sana Bwana kwa pendo lako, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba, tungali mbele zako Bwana katika alfajiri ya leo tukiomba neema yako Bwana kwamba na iwe pamoja nasi tena, iwe juu yetu tena mfalme, ukatupatie kibali mbele zako e Bwana Mungu mtakatifu, katukubali e Bwana kwamba Mungu wetu na Baba yetu katutengeneze mfalme e Bwana, tukawe kile ambacho ulikitaka, ulikidhamiria na kukusudia. Mungu mtakatifu Baba yetu, naomba Bwana ukatutengeneze mfalme vile utakavyo, uonavyo vyema na upendavyo mfalme, kwa jina lenye nguvu la thamani la Yesu Kristo Mwokozi uliye hai. Baba, tunaomba neema yako mfalme, tunaomba Bwana mkono wako ulio hodari na uwe pamoja nasi e Bwana, katika jina la Yesu.